Bwana, waziri wa nchi ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa amesema wakati wa kuwajibisha wakuu wa wilaya nchini watakapokuwa wameshindwa majukumu yao, sasa umefika.
Eh?
Wakati wakuu wa wilaya umefika.
Wakati wa kuwajibisha wakuu wa wilaya umefika. Hivi wakuu wa mikoa wapo kwenye nani TAMISEMI yake?
Wako TAMISEMI wako.
Ah, TAMISEMI. Kwa hiyo ila anaanza na wakuu wa wilaya.
Nafikiri wakuu wa mikoa naona wanafanya kazi. Kwa sababu anasema watakapokuwa wameshindwa kufanya kazi.
Ah.
Kwa sababu alizungumza kidogo akasema kwamba tunawawajibisha zaidi wakurugenzi kuliko wakuu wa wilaya.
Kabisa.
Sasa kuna miradi ipo kwenye wilaya, mkurugenzi yupo, mkuu wa wilaya yupo, lakini miradi haitembei. Sisi tukifika tunawajibisha mkurugenzi, lakini mkuu wa wilaya yupo, na unakuta kaandamana na yeye kwenye wizara ile, kwenye ziara ile akiwa na mkuu wa mkoa, mheshimiwa waziri, na yeye akifika pale hotuba atakayoitoa ni kukandamiza kule kwa upande wa mwenzake.
Hatari sana.
Sasa safari hii wote watawajibishwa.
Watawajibishwa. Kwa sababu wilaya ndio ipo halmashauri. Na halmashauri ina mkurugenzi, wilaya ina mkuu wa wilaya.
Na akasema Mheshimiwa Mchengerwa kuna baadhi ya wakuu wa wilaya hawajibiki vilivyo katika kufuatilia miradi ya maendeleo hasa yenye utata katika maeneo ya halmashauri.
Kabisa.
Pamoja na hilo akazungumzia pia swala zima la afya ya mama pamoja na mtoto.
Na mtoto. Hivi mkuu wa wilaya sio diwani? Aingie kwenye vikao vile.
Vile haingii.
Aingie.
Labda ikilazimika.
Lazimika.
Ikilazimika.
Nani anawajibika kwenda kumpa mwenzake taarifa? Kati ya mkurugenzi na mkuu wa wilaya. Kwa mfano halmashauri inatekeleza miradi na yeye ndo ana pesa pale na fungu na nini. Ndiye anasema kwamba kwenye kikao chetu cha robo mwaka cha baraza la madiwani tuna miradi hii hapa na hii hapa, anampelekea mkuu wa wilaya, au mkuu wa wilaya ndiye atakuwa afuatilie kwa mkurugenzi wake miradi gani ambayo ipo kwenye halmashauri ile.
Nafikiri wanapaswa kuangalia wajibu wao wa kimajukumu, wanawajibikaje, kila mmoja anawajibikaje kwa mwenzake, kwa sababu kwenye level ya kiuongozi mkuu wa wilaya ni tunasema mkuu wa wilaya kimamlaka yuko juu ya mkurugenzi kimamlaka.
Ndiyo. Lazima kuwa nini? Ya mkurugenzi.
Kwa hiyo anaweza kumwelekeza mambo fulani fulani kuyafanya, nataka ili liende hivi, ili liende hivi, liende hivi.
Mkurugenzi.
Lisipokwenda ana mandate ya kumhoji kwa nini hili halijaenda.
Alijaenda.
Manake ni kwamba mkurugenzi ana nafasi ya kuingia moja kwa moja kwenye vikao vya madiwani kwa nafasi yake, na yeye ndiye anayetoa bajeti ile.
Ndiyo.
Sawa?
Hilo huwa ipo hivyo.
Kwa hiyo kwa nafasi yake anaingia moja kwa moja. Manake ni kwamba akitoka mule, mkuu wa wilaya atawajibika kufahamu kile ambacho kinaendelea, ili kujua miradi ya maendeleo imefikia wapi, waheshimiwa madiwani wanazungumza nini, lakini pia wewe mipango yako.
Kimeendelea mle. Miradi gani? Mjadala ulikuwaje? Ndiyo. Na kwenye kata zipi ambazo zinatekelezwa? Kwa sababu unaweza kukuta mkuu wa wilaya mmoja ana halmashauri mbili kwenye wilaya yake.
Ndio. Kwa hiyo ana wajibu wa kuyafahamu. Sasa kwenye nani anatakiwa muone mwenzake kati ya mkuu wa wilaya na mkurugenzi?
Ndiyo. Na mkurugenzi.
Sasa ni namna ya wao tu utendaji wao wa kazi ukoje?
Unavyoelekeza. Kwa sababu kanuni za utendaji kazi zipo hizo.
Unaelekezaje?
Sababu ukija kuangalia yeye mkurugenzi ni mtekelezaji na msimamizi wa maendeleo kwenye halmashauri husika, ambayo halmashauri ipo chini ya wilaya pia. Sawa. Hilo basi zuri.
Ndio.
Tumekuwa tukiwawajibisha sana wakurugenzi wa halmashauri, lakini tumekubaliana kwa pamoja kwamba sasa hivi watawajibika wote, kila mmoja kwenye halmashauri atawajibika. Kama ni miradi imechelewa, fedha zimekaa kwenye akaunti, wa wilaya upo, mkurugenzi upo, wote mtalazimika kuwajibika. Kwenye hili tutakuwa na msamaha. Wahudumieni Watanzania kama mnahudumia ndugu zenu. Hebu mweke yule mgonjwa kama mwanao au mama yako au dada yako au baba yako. Mganga mkuu wa mkoa, dhibiti vitendo ambavyo si vya kinidhamu, dhibiti vitendo ambavyo si vya kibinadamu, dhibiti vitendo ambavyo si vya Kitanzania. Nakutaka ufanye kazi kwa bidii. Nisisikie vifo vya mama na mtoto hapa. Nisisikie.
Kwa karipio hilo.
Sawa Na hili bwana mimi linipa namna ya kufikiria kidogo.
Kwenye nini?
Namna ambavyo wanafanya kazi hasa hapo mwishoni hapo kwenye vifo vya mama na mtoto.
Na mtoto.
Na jana nilikuwa kuna taarifa moja niliona, nafikiri ilitokea Songwe bila shaka. Wakina mama walikuwa wanalalamika kwamba wanalipishwa 20,000 ya kufungulia kadi.
20,000, yes. Na niliipata hiyo taarifa.
Uliipata Sasa unajiuliza connection ya kiutendaji ikoje?
Yeah, bila shaka. Ikoje?
Hawa watu wanafanyaje kazi?
Yeah. Ndio swali, ndio maana hapa nikaa na kuhoji mzee mwenzangu kwamba hawa watu pia majukumu yao yakoje? Yaani unajua kuna vitu vinatokea mpaka
Yaani mpaka hujuma za namna hii mama analipishwa Kadi 20,000, lakini sio kadi tu, wanakwenda mbali mpaka namna ya kujifungua pale mama anatozwa fedha. Sasa unajiuliza mule ndani utendaji wa kazi na connection yao ikoje? Kwa sababu mfano ukienda General Hospital yuko afisa mahusiano pale, si ndio? Yuko afisa mahusiano pale, ndugu yetu mwanahabari mwenzetu yuko pale anafanya kazi, lakini kwenye utendaji wake wa kimajukumu amepewa mamlaka gani
Ndio.
ya kuhakikisha kwamba analeta mahusiano yale kati ya wagonjwa kwa maana ya wateja na mtoa huduma?
Ya na mtoa huduma yule anayewapatia huduma wale waliokuja kuipata huduma ya matibabu.
Yes, anafanyaje zile kazi? Kwa sababu angekuwa ni mtu ambaye ana mamlaka ya kupita
Kwenye wodi zile.
kwenye wodi zile akadodosa kuuliza wagonjwa bana, hali zenu zikoje, huduma zinatolewaje, hali zikoje?
Akadodosa naye mali matatu. Ndio.
Kwa sababu anapata sasa ile tunasema hali halisi ya kiutendaji ya eneo ambalo analisimamia kama mtu wa mahusiano pale,
Yeah, experience yake ni hata ripoti, hata kama kuna ripoti ambayo unataka kuitoa basi una ripoti ambayo ina evidence.
uko full details.
Inafanyika hivyo Benjamin Mkapa, unajua kwa ndugu yetu yule Mbwambo ambaye tuliwahi kuwa naye hapa.
Ndio.
Yule bwana mpaka sasa hivi anakuambia mimi ndugu yangu kama nimeshakuwa daktari.
Lazima aingie
Vyote mahali pote napita. Ndio maana siku ile alikuwa anazungumza hapa, humuoni akishika kablasha kuweza kufungua. Yuko na details, anakuambia kila mahali kuna CT scan sijui mingapi zinafanyaje kazi, kwa sababu anaingia moja kwa moja field.
za kutosha, kwa sababu anafahamu.
Yule Tanzania mwenyewe pia ni mbobezi wa ile taaluma. Lakini kumbe ni mwanahabari.
Kwa lazima ni mtu wa mahusiano, lazima ajue mahusiano ya watu wake mule, kwa maana ya watendaji kazi na wagonjwa yakoje.
Kabisa. Hiyo point kubwa sana.
Lakini kuna changamoto gani mule, lazima afahamu. Akitoka pale ana wajibu wa kutoa ripoti pengine kwa mganga mfawidhi, bwana, humu ndani kuna changamoto ABCD.
Kuna ABCD.
Kwa sasa kazi yake kama afisa mahusiano inaonekana pale. Vinginevyo tutaendelea kuona kina mama wanalipishwa mule ndani wakienda kujifungua, wataendelea kuambiwa bwana, kadi la kliniki hapo utauziwa 20,000. Tutaendelea kuyaona haya mambo. Ni kwa sababu hakuna uwajibikaji kwa 100%. Haupo. Kwa sababu kama upo na kusimamiana kindakindaki huwezi kuyasikia haya mambo.
Kabisa.
Huwezi kuyasikia.